Kwa hiyo nimeona niliseme hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ina sifa kuu nne. Kwanza, sifa yake, hii kampeni ni muhimu. Pili, hii kampeni ni maalum. Tatu, hii kampeni ni mahususi. Na nne, hii kampeni ni ya kipekee. Kampeni hii ni muhimu kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo iliagiza serikali kuhakikisha inapeleka msaada wa kisheria kote nchini na hasa kushughulikia matatizo ya wanawake na watoto. Na kwa upande wa wanawake na watoto, jambo kubwa ambalo lilisisitizwa ni suala la haki ya kumiliki ardhi na mirathi. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais amelipa jambo hili umuhimu mkubwa sana. Lakini la pili ni muhimu kwa sababu sasa ni sharti la kisheria. Na hapa ningependa nisahihishe. Watu wengi wanasema takwa la kisheria. Kiswahili sahihi na sanifu ni sharti la kisheria. Sheria haina matakwa, matakwa yana hiari. Sheria ina masharti kwa sababu ni lazima uyafuate. Hiyo ni kutekeleza pia sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 ambayo kwa Tanzania sasa imepanua wigo wa kuwasaidia watu wote kwenye kesi za jinai, kesi za madai na kesi za dawa. Lakini la aina ya kipekee katika sheria hii ni kada hii ya washauri wa sheria, na sihitaji kuizungumza kwa sababu mwakilishi wao ameieleza kwa kinaga ubaga. Kampeni hii ni maalum kwa sababu kampeni hii inatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameagiza serikali itekeleze hivi hii kampeni, na ndio maana nilieleza waziri mkuu amekuwa ni msimamizi mkubwa sana wa jambo hili. Lakini kampeni hii ni mahususi. Umahususi wake ni kwa sababu imeasisiwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na baada ya kuiasisi hii kampeni na kuipa mahususi, ameiwezesha kwa hali na mali, kwa hali na mali. Haya yote mnayoyaona amewezesha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Na nne, kampeni hii ni ya kipekee. Upekee wa kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kutekeleza falsafa yake ya R4: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya. Kama kuna wizara ambayo ni kinara wa utekelezaji wa R4, basi ni Wizara ya Katiba na Sheria. Na hili la maridhiano, la kwanza la maridhiano, ndio kazi ambayo itafanyika kwa muda wote huu katika hii kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunafarijika sana na tumefurahi sana kuja Ruangwa. Tumepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Leo hii kampeni, kesho kuna shughuli ya USAID, lakini leo usiku kuna jambo zuri sana. Na hapa sasa lazima uende na wenyeji. Na mimi naitakia kila la heri timu ya Namungo. Na yule mbunge nadhani sijui ameshafika. Leo pamoja kwa nafasi yangu lazima niwe katikati, nisionyeshe upande wowote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Simba, mimi ni mlezi wao, Namungo mimi ni mlezi wao, Yanga mimi ni mlezi wao, timu ya hapa Ruangwa mimi ni mlezi wao. Lakini basi niwatakie kila laheri wote tutakaoshiriki katika mechi hiyo, na leo nitakuwa sehemu ya hiyo. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais aniteue kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kushuhudia mechi ya mpira.